Madimoni amasoweresa.
Wanachezewa kwenye ndoa,
Amasoweresa muchikwati, yamasoweresa through health, yamasoweresa through economy,
wanachezewa kwenye afya, wanachezewa kwenye uchumi, wanachezewa kwenye maono.
wamasoweresa through chiloto.
Maono yao hawajayaficha kwenye madhabahu kwa njia ya sadaka ya makubaliano kati yao na Mungu anayempa sadaka.
Siwanabise through offering ya chipangano pali na Mulungu amene mpasa offering.
Hakuna watu wazembe juu ya madhabahu ya Mungu wao kama Wakristo.
Kulibe wanthu amene pali altar ya Mulungu wawo Monga wa Kristo.
Wapagani kila mwanzo wa mwaka wanaenda kwenye madhabahu zao, wanatoa sadaka, na hizo sadaka wanazibebesha matamko, ili Mungu wa madhabahu yao akiona sadaka aone haja ya kutoa sadaka.
Wanthu wa mziko every pamene yeye wamaenda ku altar wachosa offering, na hiyo offering amazikambisa wasembe akaona offering aone yamene machosa
Anapotumia sadaka ajibu maombi yao kwanza.
usinga offering ayankhe mapemphero.
Lakini sisi Wakristo tunatoa sadaka kwa sababu wengine wanatoa.
Ise wa Kristo tumachosa offering Pamene wachosa.
Hatutoi sadaka kwa makubaliano ya kiagano na Mungu tunayempa sadaka.
Tumachosa offering kuvomereza na Mulungu amene
Na ndio maana mambo yetu ni rahisi kuchezewa, biashara zetu zinachezewa, watoto wetu wanachezewa, uchumi wetu unachezewa, ajira zetu zinachezewa, ndoa zetu zinachezewa, afya zetu zinachezewa.
That's why vimasobereseka. Vintu vimasobereseka. Vana watu wamasoberesa. Economic yako Ntchito zako Vikwati vyako Health yako amaisoberesa.
Lakini afya yako ukiipeleka kwenye madhabahu kwa njia ya sadaka ya agano, hakuna mchawi anaweza kukugusa.
But health yako ukaipeleka pa altar through offering ya chipangano, kulibe mfumu Ameweza kukugusa.
Hata shetani mwenyewe atoke kuzimu aje kwenye ulimwengu wa nyama kukushughulikia, hataweza ikiwa maisha yako yako kwenye madhabahu kwa njia ya sadaka ya agano kati yako na Mungu.
Devil amene achoke ku hell abwere kukusu Sazakwanisa. Life yako pa altar through offering ya chipangano Paliwe na Mulungu.
Ngoja niseme nini?
First nikambe mawu aya.
Sadaka ya agano ni sadaka gani?
Offering ya chipangano ni offering ya bwanji?
Kama unaandika, andika hivi.
Ngaulembalemba so.
Sadaka ya agano
Offering ya chipangano
ni sadaka ya makubaliano
ni offering yovomeresana pali wamene achosa Na wamene apokerera iyo offering.
kati ya mtoaji na mpokeaji. Sadaka ya agano
Offering ya chipangano
ni sadaka ya makubaliano
ni offering ya.